Naitwa Naibu Kamishna. Chuo hiki ndio chuo pekee ambacho kinatoa taaluma ya zimamoto na uokoaji, na ni mara yetu ya kwanza kuhudhuria katika maonyesho haya tangu NACTE na VETA kuungana na kuitwa NACTVET. Katika maonyesho haya viongozi mbalimbali wametembelea katika banda letu na wananchi kwa ujumla. Na katika kutembelewa huko wameonyesha kuwa na shauku ya kutembelea na kujifunza zaidi juu ya taaluma hii ya zimamoto na uokoaji.
Labda pengine kutokana na watu mbalimbali ambao leo pata nafasi ya kutembelea kwenye banda lenu, kitu gani ambacho mmekiona hawakuwa nacho na sasa hivi walau mmekiona kipo angalau?
Katika kutembelewa na watu mbalimbali katika banda letu, kwanza kwa upande wetu tumepokea maoni yao ili tuweze kwenda kuandaa sasa mitaala inayofanana au inayoelekea katika kutoa huduma bora kwa wananchi au kutoa wanafunzi ambao wanakwenda kuingia kwenye soko la moja kwa moja la ajira juu ya tahadhari na kinga ya moto. Na pia kwao wengi wao wamehitaji kununua vifaa vya kuzima moto na vile vya ishara ya matukio ya moto na kadhalika, ili viweze kwenda kuwasaidia katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na ofisi zao na makazi yao kwa ujumla.
Tumeona mmepata zawadi ambayo ameweza kupewa na mgeni rasmi. Hii mmeipokeaje na ni kipi ambacho mmeipata kutokana na zawadi hiyo?
Ni kweli tumepokea tuzo la kati ya washiriki ambao wa vyuo vya sayansi, sisi tumekuwa mojawapo kupata tuzo hili kama washindi watatu. Kipekee ni tuzo la mara ya kwanza kupokea katika chuo hiki. Kwa maana hii, tuzo hii kwetu tunapokea kama chachu, tunapokea kama fursa sasa ya kwenda kufanya maboresho zaidi ya chuo na hatimaye kutoa elimu bora kwa wananchi na wanafunzi kwa ujumla.
Kutokana na maoni ya watu wengi kwamba chuo hiki cha Fire watu wanafikiria ni jeshi la polisi ndo jeshi la zimamoto ndo wanahusika zaidi. Wito wako ni upi kwa wananchi kwa ujumla kuhusiana na kwanza elimu ya masomo mnayotoa na mtazamo wa watu kwamba zimamoto ndo wanapaswa kuhusika peke yao?
Chuo hiki si kweli kwamba ni kwa ajili ya askari tu wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Hiki ndio chuo pekee ambacho kimesajiliwa na NACTVET. Na hivi chuo hiki ndio kinachotoa taaluma ya zimamoto na uokoaji ili wanapotoka wanafunzi katika chuo chetu ndio wanaokwenda kuajiriwa kwa safety manager na watoa huduma ya zimamoto na uokoaji katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hoteli, viwanda, migodi na kadhalika. Nasema chuo hiki ndio pekee ambacho kimesajiliwa na ndio chuo chenye mtaala wenye kujitosheleza. Kwa hivi nitoe wito tu kwa serikali kuendelea kukiboresha chuo hiki na hata kuwa na matawi mbalimbali katika mikoa mbalimbali, hata ikiwezekana kikanda na kadhalika.
Miongoni mwa viongozi waliotembelea na kuvutiwa zaidi ni Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamadi, ambaye alitembelea na akavutiwa zaidi, alitumia zaidi ya dakika 20 kupata elimu hii. Mna mpango wowote wa kwenda visiwani Zanzibar pengine?
Kwanza niseme kwamba tuna mashirikiano ya karibu kabisa na zimamoto na uokoaji iliyopo Zanzibar. Hivi tutatumia fursa hii ya kutembelewa na Naibu Waziri Mazingira ili kufanya mahusiano ya karibu kati ya Zanzibar, Zimamoto Zanzibar na chuo chetu, ili kuweza hata kufungua tawi katika eneo lile, au la kutoa fursa kwa wananchi waliopo kule kuja kusoma katika chuo chetu.